Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Haleluya! Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, sifa na utukufu zikurudie wewe. Tunakushukuru Baba kwa sababu siku hii tuliingoja kwa siku nyingi na leo umetuwezesha kufika mahali hapa. Watoto wetu wanapoelekea mwisho wa masomo yao ya primary, wanapohitimu katika mahafali hii, tunawakabidhi na kuwaleta mbele zako Bwana. Wabariki, wawezeshe wakafanye mitihani yao vizuri, na wawezeshe waweze kusherehekea siku yao nzuri hii. Iwakumbushe kwamba walipoingia nasare umewatembeza katika miaka yote hii na leo wanahitimu katika darasa la 7. Masomo hayaishi hapa, ndio kwanza wanaanza. Utawafanikisha katika masomo yao, watafaulu mitihani yao na wataendelea na masomo na kwenda sekondari. Wazazi ambao wamewalinda na kuwahudumia katika miaka yote hii na kuwatunza, tunawaweka mikononi mwako Baba. Pale ambapo waliwahudumia watoto wao na kwa fedha, kwa mahitaji mbalimbali, Baba, mkono wako usiwapungukie wazazi hao, wakawabariki na wakatuletea watoto wengine, ili shule hii iwe kituo chako ambacho kitatukuka milele na milele na kukuinua wewe. Kaa nasi Baba katika wakati huu, tunamweka mwinjilisti Gaspar Kiangi mikononi mwako, neno atakalotuletea yeye awe ni bomba tu la kupitishia maneno yako na kile ulichotuandalia. Kaa nasi Baba, tunaomba na kushukuru katika jina lililo kuu, jina la mwanao na mkombozi wetu Yesu Kristo, amen.
Muislamu ama awe ni Budha, awe ni Hindu, ama awe hana dini yoyote, hili analijua. Na ndiyo maana nimechagua maneno machache sana ambayo yanajulikana kwa kila mmoja wetu, na hivyo tutayatafakari kwa dakika chache, ili unapoendelea na shughuli hii ya sherehe hii nzuri, lakini utafakari pia vile Mungu alivyokujalia kupata mtoto, na nia yako ama nia ya mtoto ni nini, na ni kitu gani anapaswa kukifanya awapo katika maisha haya ya duniani, lakini tarajio letu ni uzima wa milele. Haleluya. Maandiko haya yanatoka katika kitabu cha ile Mithali sura ile ya 22 aya ya 6, ambayo hata kama wewe huna dini yoyote unayajua, na yanasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hili halijataja imani ya mtu, halijataja dini ya mtu, halijataja dhehebu la mtu, halijataja chochote kuhusu imani yako, lakini limekwenda moja kwa moja kwa mzazi unayenisikia, kwa mzazi uliyeko hapa, kwa yeyote ambaye ni mlezi ambaye uko hapa, limekuja moja kwa moja kwako bila kuangalia wewe ni mtu wa dhehebu gani, wewe ni wa imani gani, wewe una dini ama huna dini. Andiko linasema mlee mtoto katika njia impasayo, maana katika njia impasayo, naye huyo mtoto hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa tuko hapa kwa sababu tunao watoto, na tunao watoto leo wanahitimu darasa la 7, lakini tunao watoto wanahitimu masomo yao ya nasari. Sasa umemleaje huyu mtoto? Mazingira yako ya kumfanya mtoto awe katika ile kiu yako ama yale matarajio yako kama mzazi, umeyatengenezea misingi gani? Umetengeneza mazingira gani? Umetengeneza njia gani za kumfanya mtoto aweze kuwa katika yale malengo ambayo wewe mzazi unatamani mtoto awe, ama unatamani kubeba njozi ya mtoto wako na hatimaye njozi ya mtoto wako itimie. Sasa ni namna gani unavyoweza ukalea mtoto kwa kulingana na kile ambacho ni hitaji la wewe kama familia, lakini hitaji la mtoto pia. Maandiko yanasema mlee katika njia inayompasa.
Mpasa. Sasa tusikilizane kwa dakika chache. Ni njia gani ambayo inampasa mtoto? Ni namna gani mtoto atakuwa katika malezi bora? Mataifa mengi, hata taifa letu la Tanzania, tumekuwa na vilio vikubwa, vilio vingi, vilio ambavyo vimekuwa ni changamoto kuhusiana na watoto. Leo hii mitaani wako watoto ambao hata wazazi wao hawawatamani. Wako watoto ambao wamekuwa ni shida, wazazi wamewashindwa. Nini kimetokea? Malezi uliyoyaanza nayo tangu mtoto akiwa na siku ya kwanza katika tumbo la mama yake, amelelewa vipi? Wakati fulani unaweza usielewe hili, lakini ni wakati gani mtoto anaanza kulelewa? Mtoto anaanza kulelewa tangu anapotungwa katika tumbo la mama. Na nataka nikuambie mzazi uliyeko hapa, kama hukuwahi kumlea mtoto wako akiwa katika tumbo la mama, yawezekana ukapata hasara ambayo unaweza ukatafuta imetoka wapi hasara hii, kwa nini hivi? Kuna mahali huenda ulikosea mtoto alipokuwa katika tumbo la mama. Niwaambie na niwashauri wazazi wenzangu, tulee watoto wetu kuanzia akiwa katika tumbo la mama. Na kwa sababu ya muda mfupi sitakuambia utamleaje, lakini yako masomo mengi na iko namna nyingi ambavyo unapaswa kumlea mtoto. Maana hata madaktari wanashauri mtoto anapokuwa tumboni, mama anapokuwa mjamzito, ale nini, anywe nini, aseme nini, awe katika hali gani, avae nini. Hata mavazi ni changamoto kwa baadhi ya wazazi. Mzazi ni mjamzito, anavaa kanguo kakumbana na ametaiti tumbo, mwisho wa siku hujui kwamba kuna kiumbe kiko tumboni. Niwaambie wazazi wenzangu, mchana wa leo tunahitimisha watoto wetu, lakini hawa watoto kwa mazingira ya shule yetu wamelelewa vyema. Haleluya. Ninaamini kabisa, na mimi ninaamini, nina imani katika shule yetu hii ya Temeke Adventist, maana hata mimi wanangu wote wamepita hapa. Ni shule yenye malezi bora, na kama wazazi tutakwenda sawasawa na malezi ya shule yetu, tutapata watoto walio bora na ndoto zao zitakamilika. Haleluya. Kwa niwaombe wazazi wenzangu, tunapoendelea na sherehe yetu, shule yetu inafikia hatua za mwisho za malezi ya hawa vijana walioko darasa la 7. Lakini wanaporudi majumbani, malezi walioyapata shuleni ambayo ni malezi mema tukayaendeleze, kwa maana shule imewatengeneza kuwa viongozi wa taifa, kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali, kuwa raia wema, watendakazi wazuri, kuwa wachapakazi na kuwa katika maadili mema. Ndivyo shule ilivyowalea. Wakirudi huko nyumbani, kama kuna mabadiliko itakuwa ni changamoto. Mahali fulani nilikwenda kwenye shule moja iko maeneo ya Arusha. Kiukweli naomba niwaambie nilisikitika, maana wana malezi fulani ya kupitiliza. Mtoto haruhusiwi kutandika kitanda chake. Shule inalea watoto. Mtoto haruhusiwi kutandika kitanda chake, haruhusiwi. Wako watu wanaotandika vitanda, lakini huyo mtoto haruhusiwi kufanya hata kazi yeyote awapo pale shuleni. Na mwisho wa siku akienda nyumbani hawezi kutandika kitanda, hawezi kujua kwamba asubuhi nikiamka ninapaswa nifagie, hawezi kujua namna ya kufanya kazi. Mwisho hata kupika atashindwa, hawezi, atakuwa ni mzigo kwenye jamii. Shule yetu haina malezi ya kizembe namna hiyo. Mahali fulani maandiko yameeleza wazi ya kwamba mtoto asinyimwe mapigo, asinyimwe fimbo. Na hili limekuwa ni tatizo la wazazi wengi wakilalamika, watoto wanapigwa sana. No, kwetu hatupigi sana, lakini tunakwenda na maandiko ili kuondoa ujinga ulioko kwenye kichwa cha mtoto. Wakati fulani ni lazima aione fimbo mbele yake, utaondoa ujinga ulioko kwenye kichwa cha mtoto. Lakini kama tutafika mahali tukawalea kama mayai, mtoto anabebewa. Baba siku hizi, wazazi siku hizi, nyie mnajua wako wazazi wana ratiba za kubeba mabegi ya watoto kuwapelekea kwenye magari ya shule.
Yaani mtoto hata begi lake habebi mwenyewe, anabebewa na mzazi, anapelekewa. Akifika pale atakabidhiwa yule anti, na wakati wa kurudi mtoto begi litapokelewa. Amekuwa yeye ni kama balozi fulani, ni mbunge fulani ambaye hawezi kubeba chochote. Rafiki, unamlea mtoto wako vibaya. Wazazi ni waombe kwa hili sasa, tujitahidi kuwa katika malezi bora ya watoto wetu. Shule yetu ina malezi bora na mazuri, na ninawaomba wazazi wenzangu tuwalee watoto wetu katika malezi mazuri.